What do you think?
Hawa China wanafanya nini Kenya?
Alafu wako wengi.
Eh?
Haya.
Karibu Tubonge 254. I'm chilling with my man Vinny here. My name is Chalo.
Amjeri.
Wow.
I think.
Today kuna subject hapa moto sana. Hawa China wanafanya nini Kenya?
What do you think?
Alafu wako wengi.
Eh? Okay, I know it sounds stupid because they are doing trade. But
Umesema vizuri, they are trading.
Wakenya wanaendanga China. But we go to China with our own money. Chinese are in Kenya because of our government money. They want to eat it all.
At the end of the day, ni opportunities.
They are opportunists.
Oh,
Ni watu wabaya sana.
To me, I feel like game yetu iko chini, so tutashinda tukicry cry. In business, it's not personal, it's business. So let's up our game. That's all I can say. Let's up our game, tupelekane nao hivi na hivi. But hii kulialia tutalia tu mpaka haitasaidia.
Ah, hapana, Really, maze, it's not fair when your brother, your sister, hata akijaribu kuuza nyanya pale kando,
Eh?
Chinese wanauza nyanya.
there's a Chinese anampatia competition. That's unfair competition.
No, but as a buyer, I want that because
Mm?
But
come on, look at it this way. You're going to buy something. You'll go for watu wamepanga laini wanauza. You'll go for who's selling the best, who's selling the cheapest. So if the child huyo mtu ana offer, it doesn't matter what color skin color is.
Usha-
Kama anauza vicheap, believe me, I'll go to that person.
No.
So that's very healthy competition.
Ushasikia
So to me as a buyer, I benefit from that. I'll tell you that.
apart from lami ama barabara, nini ingine ushasikia poa imetoka China?
China wameendelea, umeona China? In fact, hii dunia, eh?
Ni nini ingine? Ni nini ingine mzuri imetoka China apart from lami?
But look at it this way. Kama si vitu za China, kama si products za China, I wouldn't have had my first TV because before that TV zilikuwa
Utakula lami?
it's a Chinese.
unaffordable.
Yeah, it's good.
Unaona?
Yeah.
China they made wanatengeneza products for people like us wale wako chini.
But not long lasting.
Hata kama ni low quality, but who wants something to last?
They are not long lasting.
Hata mimi kama especially niko hapa nakaa na gari 3 months, no, let's say 3 years, na natafuta tu excuse.
Let,
The minute it breaks down, na door, I feel I have an excuse to get rid of it and buy another one.
mm, mm, mm.
You see?
Let me tell you, let me tell you, Winnie.
So I don't care about long lasting yes.
When we were growing up, ulikuwa unajua kuna gari zimetokanga East Germany. Yeah? Serious cars. Yeah?
Kama
Things that are built to last.
is it BM?
Beetle, Mercedes Benz ama Beetle,
BM, Mercedes Benz,
Yeah.
imagine their lifespan ni lifespan ya binadamu, 99 years old.
Volkswagen.
A car can stay that long.
But who wants to stay with a car for that long?
No, hold on, hold on. Do you know why?
Niambie tu.
Do you know why so many people are seemingly poor? It's because tunataka vitu cheap kutoka China. Today I give you a salary of 30,000, hujakuwa na TV for many years, unasema wacha nikimbie nichukue ile cheap. Unaona unachukua TV ya 6000. Hiyo TV na kuchukua 6 months ina nini?
Break.
Ina break down.
Actually zilikuwa zina last. No?
Ah, ah, hold on, hold on.
Kumbuka ma Great Wall manini? Hizo TV hata wewe ndio unachoka nayo.
Great Wall, Great Wall haikuwa Great Wall haikuwa ya China, ilikuwa ya Japan.
Sasa ile umepata kala ndio unaitupanisha mahali.
Yeah, yes.
Ilikuwa Japan. Sanyo ndio za Japan.
Great Wall ilikuwa a version of Sanyo. Yeah.
Okay, sikujua hiyo.
Really? My friend.
But hiyo ndio time tulianza kuona ma TV kiasi.
Look at tuiangalie tu ina
Tulianzanga na Great Wall na saa zingine inaona mvua.
Ehe, cheza cheza na area hiyo.
Tuongee vitu serious hapa juu. Why would you buy something 6,000 alafu after 6 months you're going back again to look for the same thing? Kama ungenunua hiyo kitu 12,000 na ikupatie 30 year service, isn't that worthwhile?
I feel hiyo ni speculation tu ati vitu za China sijui quality.
Mimi sina ubaya na Chinese kuwa Kenya, lakini what I don't like ni kwanza wanakuja wanachukua makazi kama hizi tu, wamekuja huku watu wanajenga barabara, unapata kutoka engineer mpaka mtu wa mkono ni Chinese, hawaandiki wa Kenya.
Mm.
Lakini nilikuwa 2019 nimekuwa Kenya na
Tunalilia wa Kenya.
Mm.
nimekuwa UG na hizo projects zinaendelea, wanajenga wa Chinese, but you rarely do you see the Chinese.
Yeah, UG na Kenya.
Na unaona tu hao vijana ndio inaitwa kazi kwa vijana, wanabeba mawe, wana nini. Utaona mchina mmoja tu hapo anasoma gazeti, huyo ndio kama ana supervise.
Uh-uh. That was that was 2019. I was in 2021.
Eh, things have changed.
Niulize.
Okay.
Enda Mombasa Road saizi inajengwa. Uangalie kama utapata mtu mweusi.
Wote wa Chinese.
Ni wa
I feel like the government is one that's in charge in enable that foolishness because that's not fair.
This problem we this problem tuko nayo sahii ya wa Chinese, without beating around the bush, is a Jubilee problem.
Shouldn't be happening like that. Yeah. Mm, mm, mm,
Jubilee and its leadership ndio wameleta wa Chinese wengi, ndio wamekopa pesa mingi sana kutoka China, money that even them they know is a burden to the economy of this country to pay that loan back.
mm, mm.
Unaona? And that's why wanakuzubaisha nakwambia 2030, vision 2030.
But who? Mm.
Who wants to be there 2060, 2030?
20.
Mm, nobody wants to be there.
Can we borrow what we can can we borrow
We care about today.
Ile
Mm,
what we can afford to pay?
ile deni imekopwa Kenya, hata mjukuu wangu wako atakuwa analipa.
mm.
Mjukuu.
Na unajua shida na hii how governments work. Sisi the people ndio kama collateral. Yeah, sasa nabaki sasa ile unachukua loan sasa sisi ndio vile wewe ukichukua loan unaweka nyumba, gari, title deed,
Ni collateral nini? No, wanatuwekanga.
Exactly.
nini au watatuweka sisi. So it's like we're the one who owes nini. But I feel like if I get an opportunity to be like a president in that position, something like that. At a time like this, mimi naweza kataa kulipa hada. Waniharibie credit wa nini. Mimi nawaambia fuateni wale watu mliomba deni because tutabeba mzigo za watu wengine.
No, but this one
Now if they actually borrowed money, right? You want to show I want you to show me projects that the money did. We will pay for that. But kama kuna pesa ingine ilienda ikadisappear hivi, we don't know about that. Follow the people that mli nini.
So you know, now vene ukiongea hivyo hatupatii suluhu ama suluhisho hapa.
Mlipea hiyo do. So, okay, hiyo tu ni maoni yangu, but at the end of the day, let's go back to the Chinese in Kenya.
The thing is, yeah.
I'm saying as a buyer, as a consumer, I will always go for the cheapest.
There's nothing good that comes from China.
Because I
Cheap is expensive, period. Yeah? Now, when you tolerate mediocrity, mediocrity will follow you.
mm, mm. But my question.
What our country, what we are going through now, because of the deficit, hatuna leadership, the leadership we are having is shaky.
Mm, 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 mm,
So they are putting our kids and our kids' kids in a deep hole.
mm. Mm, debt, yeah. So, mm,
And that's the reason why mi na wewe tunapiga kelele hapa tukisema what is going on back home is not right.
mm. Yeah.
Yeah.
What's the difference?
There are better ways to negotiate as a government.
What's the difference? What's the difference between China na Wahindi?
Yeah.
Because Wahindi nao tumekuwa stuck now for so long na pia wamekuwa wanatuonesha madharau madharau. So why all of a sudden the hula baloo about the Chinese when I feel like hata Wahindi ni almost the same thing?
The hula baloo about the Chinese.
Mm,
It's not a hula baloo.
mm.
China is a communist.
What does that got to do with anything?
There's no communist that has anything good to offer for you. Yeah? We are a democratic country.
I am for communism.
Communism doesn't do you good.
Communism ukinini vizuri, hiyo ndio hata vision Nyerere alikuwa nayo. And in a way hata kama ikuendelea vizuri economically, but ukiangalia hata ile Tanzanians they have a strong bond, eh? Joined through language and all that.
Don't compare China na Nyerere hapa.
No, it's communism, right?
Hapana.
So people want to jump and say communism is bad, nini. So because Chinese Chinese hata kama wangekuwa communist bado ni ungekuwa tu mnalia Chinese
Communism is not the same as socialism. Yeah.
Kuna Chinese wengine nimesikia ni kama wana intimidate wa Kenya.
watu.
Oh, they're doing it. Hata
At the
Eh, eh,
wanapiga watu makofi.
workplace.
eh. Sasa hiyo ndio ubaya, unanielewa?
Hata wanapiga mtu kofi. Yeah. Alafu
No, si
Alafu
nasikia
hata Wahindi same thing.
wanaona
Hata wazungu wengine.
no, let me tell you now, this wewe ushaisikia police station ya Muhindi?
Mm,
eh,
Tukishikwa Westlands, sio ndo
mm,
tunapelekwa kwa muhindi.
tutapelekwa Westlands police station.
mm, mm,
Siku hizi
Kuna
mm,
there's a country in China, in West
Chinese.
mm,
Chinese, they have given that country a lot of money mpaka now, mpaka they have a police station, a China police station in that country.
mm. Yeah, you can never let that happen.
That is where we are going. When you entertain this bullshit, that's where we are going.
Mm.
But that's the government. Because at the end of the day, I feel like, yeah, we agree on that.
Our government has failed. Yeah, our government has failed terribly.
We agree on that. But when it comes to business, man, I will always go for whoever is selling cheaply.
Cheap.
Yeah.
No, too cheap is expensive. Put that in your head from today onwards, and you will never regret about life. Ni kama saa hii nikupatie 1 million. Alafu jamaa mmoja kuja kwambie, "Ah, buda, kujenga nyumba ni nyumba tu nataka. Naweza jenga nyumba 300." Think twice. The cost of things are expensive. Kila kitu ni expensive. Huyu jamaa hii nyumba ya 300 akujengea hii nyumba iko na lifespan.
Hakuna.
Na jamaa mwingine akwambie, "Buda, siku hizi depending on vitu vile vitu zimepanda bei na nini na nini, a good two bedroom house I can do 750." Who will you believe? Huwa mia tatu ama 750?
Na ile kitu inanishinda, wakikuja Kenya wanapeanga work permit aje? Because kupata work permit countries zingine ni ngumu.
Sasa unajua wamefanya biashara na gava. So in a way wamepata
Wanafanya biashara na gava.
Wamefanya hivi.
wamepata tu ile clean pass.
Si wale si wale wa gava wamekuja, wameenda wameleta wenzao.
Yeah, wamepata clean pass.
Hiyo hata Wahindi huletana hivyo. They know how to smuggle each other.
But Muhindi si rahisi achukue kazi yako.
Uliona Wahindi ni ile hata kwa job una train huyu mtu hata ajui Kiswahili, ajui nini.
Akijua anachukua
Akishajua yeye ndiye anakuwa supervisor wako. So it's also almost the same problem.
Lakini Wahindi hawabebani sana kama wa Chinese.
Wewe.
Unacheza Unacheza na Mchina.
And let me tell you, there's a time
Unajua kwao kumejaa. Kwao kumejaa, so wana nini?
Mchinku. Kwao kumejaa, warudi huko. Sasa there's a time nilikuwa nimetoka Doha, Qatar. Nilikuwa kwa flight naenda home. Nakwambia we almost ulikuwa ukiwa kama you're a worker in Qatar Airways. I'm sorry. Ukitaka kwenda home unapata flight imejaa. Ukiingia from row number one mpaka huko mwisho wa Chinese Wanaelekea Kenya.
Wanaelekea Kenya.
These people are coming from China, Guangzhou. Kenya Airways goes to Guangzhou maybe twice in a week. Na Hong Kong na everywhere. Hao watu wanapanda Qatar Airways, wapandi Kenya Airways.
Yaani
Ushaona ati Kenya Airways ni expensive. These people, kama hawa watu ni watu wazuri, mpaka wanatumia flight yenu. Wanaeneza uchumi ya Kenya.
No, hiyo ni kama ndio vile nasema you go for the cheap.
Unaona Ushaona, sikiza.
Hata wewe ukitafuta ya ticket you try to look for the cheap one.
Wacha nikwambie kitu kingine moja, Vini. Wahindi si wazuri, lakini wa China they are the worst. Niuliza kitu moja. Muhindi ataenda yake duka. Lakini huwezi ona akienda tu tukazitoa nyanya twa mwananchi wa kawaida. Hataki.
Ah, hapana.
Mchina anaenda uto twa nyanya.
Anataka kutoa kila mahali. Na huyo mtu hata nyanya, hata nini, hata mayai ya nyoka utakula.
Na si Wahindi pia waanza na Wahindi si waanza na viosk.
Alafu Muhindi Sikiza.
Hiyo meaning ana compete na Wakenya wengine.
Usikize, Muhindi anajiwekanga class. Hataki kuishi kwa kukaa na kuingiana sana na wa Hiyo ni mzuri.
Hiyo ni racism. We need to talk about that. Si mzuri.
Lakini yeye Mchina mtaingiana pamoja mpaka ile nyumba na komboa anaenda kulipa pesa mingi kuliko.
But what's wrong with that?
Hapana.
Yeah, you have problem with that.
Hapana. Hapana. Wacha
So to me naona ni kama vile hapa it's like we care so much about the small fish and we're forgetting that there's a big fish out there.
Vini.
Ni government.
Eh? Because kama hata hapa tunaweza sema watu wanasema, "Oh, Mexicans, Mexicans." But the Chinese in this country, wale immigrants, not exactly, hao ndio wana zile big jobs, high paying jobs.
They are the worst.
But we care so much about our Mexicans that wana compete na sisi.
Na ni mtu wa kawaida tu.
So it's the same thing ya kusema ati China wanakuja na huko Kenya anauza nyanya na mimi kando yangu.
No, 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 no. The China invention in Africa is real, my friend.
No,
We are not just we are not just hating.
Ni kama
Imekuja na style ingine.
Ni kama ni kama umesikia gold rush.
We are not hating Chinese.
Umeenda umekuja umeng'ara bling bling. Alafu wase mtaani wase wanakuuliza, "Hizi ulitoa wapi?" Unaambia Kenya. So kila mtu anatafuta tu akipata pesa na save naenda Kenya. So that's what's happening. Because in Africa let's accept the fact that we can't compete. These people have, it's like we haven't even started competing. So everybody that comes in there anaendelea tu, ana advance. Hata Wahindi wakuja wanaendelea. Eh? Nilikuwa naona documentary ingine ya Kenya ya zile sikuamini walifukuza Wahindi UG.
Let me tell you.
Mwindi mmoja alikuwa anasema the problem with the African is anafanya salary ya nini 400 shillings.
Lakini anataka kuishi maisha ya 500 shillings. Eh?
Mm.
Kama ile mlikuwa mnasema mnachotewa leo mnaenda kuwasha, kesho mnaanza kuomba madeni.
Na
So yeah. Now wana believe in saving, saving na nini.
so
So we have a lot of work to do to ourselves.
tuko na more time ya hii video. Eh?
Before we start even looking at other people, we have to a lot of work to do.
And you know, basically, Vinny, without beating around the bush, the China invasion in Africa is a pandemic.
Wenyewe.
And if we don't have leadership, and that's unaona Magufuli, J.
We'll have problems.
Magufuli, rest his soul in eternal peace. Magufuli died, Kenyans are mourning more than Tanzanians. You know why? Kuna deficit mahali. Watu wana feel ni kama wana feel this was a leader.
Alikataa kuchukua hiyo madeni nini. Kuoverburden his people. I know, na madeni.
Alikataa kuoverburden his people, alikataa raw materials zichukuliwe, zipelekwe China, zitengenezwe ndio tukuje tununue. Hiyo alikataa.
Yeah, alafu tena the worst kitu naweza sema I don't like about the Chinese ni what they are doing to the environment. Yeah. Saa zile miti zimekuwa Africa for years, zile indigenous trees wanakata, eh?
Zinawekwa chini.
Wana transport, wanapeleka kwao, sijui wanaenda kufanyia nini.
Wanazifanya nini?
Eh? Yeah, so no, in some areas when it comes to business, when it comes to business, eh.
And those are the people you're supporting. My friend. Hapana. Kama nyama imeoza, tuseme imeoza. Don't sugarcoat.
Hatuna time.
Nyama imeoza, imeoza.
Okay, hata saa zingine ulikuwa unajiona mara ngapi, saa zingine unaenda kununua kwa muhindi, umepita mwafrika mwenzako hapo.
We are talking about a Vinny,
Eh. Because there's something you like, kwa hiyo kwa muhindi.
what? No.
So as in a buyer, you're looking, you get to pick.
No, buy is about the quality.
Yeah, exactly.
We don't argue about that. Which quality of about the price.
And price. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So the thing is, we are talking about a generation here. Our kids' kids. Unaona? Nobody cares about the Muigai, Kenyatta and Ruto and Raila. Those people are soon gonna be out of the system.
Yeah.
Unaona?
Na hao wamejipanga already.
No, Kenyans should worry about tuko na watoto, tuko na wajukuu, hao watu wataishi wa country inaitwa nini?
Na vile wa China na China vile wameingia.
Kama tutakopa kila kitu. Na watu wako na ubaya.
So wewe unaona solution ni nini? Kenyans wa take the law in their own hands, waende wachunge border vile wase ufanye hivi, ama unakalia tu wa China ngumu, don't buy from them, don't
Solution, the next government, the next government.
Sijui migration ya Kenya inafanya kazi aje.
do anything.
Hapo kuna shida.
No, so, tumekubaliana it's useless. Gava and immigration is useless.
Yeah.
So I feel like then the people should take the law into their own hands.
Exactly.
And now, yeah, go kama ni kuchunga borders physically, do that.
Na ndio naona vile
Kama unakataa kununua vitu from them, sasa watakuwa frustrated, waishie tu.
Let
Waishie.
Eh.
me tell you where we lost it. When baba alienda kwa pale nini pale Uhuru Park kujiswahili, alafu oh, ufala akakuja akaambiwa sijui nini nini nini,
Ati treason, sijui nini. Akaingiza baridi.
hapo that is the hapo ndo pale Kenya inge change. We are talking like, people have voted many times. Tumeona government come and go.
So inge change with Baba ama that was an act of people taking the yeah, people taking the law into their hands.
Exactly. Watu walikuwa wamesema no way, no way. There's not going to be another stolen election.
Although it was a wrong candidate though. Wangetafuta mtu a sound minded person.
Wacha tukue na president wawili basi. Hey, that was the right decision.
Hapo ndio Miguna alikuwa amesimama kusema.
Yeah, ndo nasema they picked the wrong candidate though.
Na mtu wetu Miguna
Part of the hiyo mess. So
mkapeleka Dubai. Oh my goodness, my friend.
I feel like with that guy in office, kina Uhuru bado wangekuja wapatiwe ma job job hapo. The same same nini. They always working together like that.
Eh?
Yeah.
So the idea is kutafuta a fresh, kwanza be fresh, get rid of all the, yeah.
Very important point. I think tutaiongelelea in a different video.
Huh? Si ndio?
Yeah, this
Yeah,
Yeah.
we have no leadership, man.
tukimaliza hii whatever, kuna kitu nataka, it's a joke concerning Chinese.
Video. Mm. Eh.
It's just a joke. I think niko na a friend, I don't know whether it's true or lakini it's true. It's a true story.
In Chinese.
Niko na a friend msichana alipata mtoto na Mchinese na ikafika sasa ni wakati wa kwenda China.
Eh. Eh. Eh.
The China guy wanted to go with the girl and the baby.
Mm. Mm.
But mama ya msichana ni kama hakutaka sana.
Eh.
Akamwambia naenda China, unabeba mtoto, uko sure?
Eh.
Mama akasema, msichana akasema, tunaenda na baba mtoto amenioa.
Eh.
Within 3 months msichana alikuja akiwa mtoto, mtoto alikufia China na akarudi kwa mama yake.
Mm. Mm. Eh.
Akamuuliza, Msichana akaambia mama akiwa na huzuni, "Mama, unajua mtoto wangu aliaga." Akaambia, "Nikuambia vitu za China
Yeah, so guys, maoni yetu mmesikia. If you have something to add, don't forget to put down on the comment section. Tuko hapa 50-50, mimi mwenyewe na vitu zingine mzuri kutoka China.
Tuko 30 70.
Tuwezi sema tu 100% mbaya.
Kila kitu yote ni mbaya.
Yeah, but hiyo ni maoni yangu.
But Kenya,
At the end of the day, you guys are welcome pia kwa input yenu. Si ndio?
Mimi ile naweza request government muangalie hii invasion wa China wameingia Kenya, itakuja kutuletea shida.
Oh yeah, na by the way, vile tumesema the government has failed us. So ikifika hiyo wakati people need to take the charge now, eh? Because tuoneshe government how things should be done.
Exactly.
So msiogope ama kutegemea gava iwafanyie kila kitu. Hiyo ndio imetuweka mahali tuko behind where we are because we're expecting too much from the government, which is that we're getting nothing and we never learn.
But we are getting
So, no.
Wenzangu wa Kenya, let's call a spade a spade. Nyama ikioza itupwe, si ni kweli? Wa Chinese ndio mtu ameoza, tupa hawa watu. Personally, I went to China once and nikitafuta hoteli, I was fortunate enough to find a gentleman who was in the World War II mwenye anaongea Kizungu, a very old man. The rest of the people, they don't care about, they don't give a shit about you. Na nyinyi mkiona watu wakala hapa wamepita kwa streets, "Hey, hi, hi, kitu gani, kwendeni huko." These people don't care about people. Wachaneni, hao watu wamekuja, they are, ni matics, wamekuja kusuck blood.
Ni competition, guys.
Hao watu wamekuja kusuck blood ya Wakenya.
Just compete. That's how you beat people. That's how you beat people at their game.
Yeah, there's nothing good in this government.
Tutalialia mpaka lini?
2022, make a good decision, vote good leaders in. Okay? I don't know how you're going to do that, lakini Mungu atawasaidia.